Sanitary Sports kilichopo mtaa Mbuyuni mjini Unguja, maeneo ya Baharesa. Kituo cha Dulla Sanitary Sports tunatarajia kuwa na ziara ya kimichezo jijini Dar es Salaam kuanzia siku ya Jumatano tarehe 21. Tutaondoka Unguja majira saa 6:30 kwa boti ya Azam, na tunatarajia timu kuja kuagwa majira saa 5 kamili za mchana, na tumemwalika Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar Abdulatif Ali Yasin. Vile vile tumemwalika mkurugenzi wa Raska Zone Mheshimiwa Mkanga kuja kuaga watoto wetu hawa katika ziara yao hiyo ya kimichezo jijini Dar es Salaam. Ziara hiyo itakuwa na wachezaji 50 pamoja na viongozi 10 wakiwemo madaktari pamoja na habari. Vile vile ziara itakuwa ya muda wa siku 6 ama wiki moja. Tutakuwa Dar es Salaam na tutakuwa kule, tutafikia maeneo ya Faya na tutacheza michezo mbalimbali ya kirafiki na academy zilizokuwepo jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa academy ambazo tunatarajia kucheza nazo ni Azam, Kambiaso na academy moja ambayo inafundishwa na kocha Chapi ambaye jina lake limenitoka, lakini ipo pale maeneo Ubungo. Tutacheza na academy ya Jakaya Kikwete na timu mbili ambazo kuna wenyeji wetu wametutafutia kule. Kwa hiyo tunatarajia sana ziara yetu hiyo italeta manufaa kwa watoto wetu, kwa sababu ni moja ya kusoma, ni hamasa kwa watoto, na kama unavyoona watoto nyuma yangu hapa wamehamasika sana kwa ajili ya safari hii. Na tuseme tukiwa kule tutakuwa na ziara mbalimbali ikiwemo kutembelea klabu ya Yanga, kuna historia ya klabu ya Yanga, kutembelea klabu ya Simba Sports Club, kuna historia yao, vile vile kutembelea klabu ya Azam kuona historia ya klabu hizo. Tutakwenda na under 15. Under 15 ndio tutakwenda nao, na mpaka sasa hivi kama unavyoona tayari kwa asilimia karibu 90 safari imekamilika, ila kuna asilimia 10 mambo madogo madogo na gharama ndogo ndogo hapa na pale, lakini tunajaribu kama kituo kuona tunahangaika kutafuta watu wa kusaidia, na kama kuna watu ambao wana michezo ambao wanaguswa na hichi kituo chetu ama na michezo kwa ujumla, tunahitaji support yao, tunahitaji michango yao kwa ajili ya kufanikisha ziara yetu, kwa sababu ziara ina gharama kubwa. Kwa hiyo tunaomba tu mbalimbali kutusaidia, kwa sababu tunakwenda mbio, lakini asilimia 10 bado sehemu ndogo ambayo tumeganda, tunahitaji support yao. Mashirikiano kwa wazee seme yako mazuri, kwa sababu leo tulikuwa na kikao hivi muda mchache saa 10 kamili katika skuli ya Paliani hapa Mchangani. Tumeita wazee kwa ajili ya kuelezea juu ya safari yetu, na kwa kweli wazee wamekuja wengi. Wazee wamekuja wengi sana na wamefurahi sana na wametoa michango yao, hofu yao juu ya safari, usalama wa watoto wao, vipi matembezi yao, watakula vipi, watalala vipi. Kwa hiyo kama kituo tumewathibitishia kuwa kila kitu kitakuwa sawa na usalama utakuwa mzuri, na tumeunda group. Wazee waomba tumeunda group, kila hatua iwe wanarushiwa zile matukio ya wale watoto wao, tokea kuagwa kwao kwenye boti, watakufika kwenye nchi zao, kila kitu. Na sisi tumekubali hilo na tunaunda group kwa sababu wametupa namba zao kuona tutashirikiana nao, na wameahidi wazee kutoa ushirikiano wa hali ya juu.